Baada ya miaka 2 ya ujenzi wa kistadi, mradi wa kilomita 27.1 wa barabara ya Nairobi Expressway unaelekea kukamilika na kusubiri kuzinduliwa rasmi kutumiwa na umma. Kulingana na makubaliano na serikali ya Kenya, kampuni ya ujenzi wa barabara na daraja ya China CRBC imegharamia mradi wote kwa dola milioni 540 na watumiaji watalipa hadi dola 3 kutumia ili kurejesha gharama za ujenzi kwa kampuni hiyo. Usiku na mchana kwa siku 6 kila wiki, wahandisi na wataalamu wa ujenzi kutoka Kenya na China walikesha hapa kuhakikisha kuwa barabara hii inakamilika kwa kuzingatia ubora wa hali ya juu. Haya ndiyo matokeo ya jitihada hizi. Barabara ya haiba kubwa kutoka eneo la Mlolongo kupitia uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, kisha jiji la Nairobi na hatimaye eneo la James Gichuru, na kupunguza muda wa safari kutoka masaa 2 hadi dakika 25 pekee. Barabara kuu ya Nairobi Expressway ina vituo 11 vya waendesha magari kulipia ada ya matumizi, na ili kuzuia kupoteza muda katika vituo hivi, mitindo tofauti inatumiwa kufanya malipo, mtindo mmoja ukiwa ule wa kielektroniki ambao ni haraka na rahisi. Katika afisi hizi za Nairobi Expressway, Wakenya wamewasili kujisajili na kufanya malipo ya awali ili watumie barabara hii kuepuka misongamano, anavyoeleza George Karami Ndichu, afisa katika kituo hiki.
Itakapofunguliwa, tutakuwa na three methods of toll collection. Ya kwanza ni ile ya kulipa cash at the toll station. Unaingia, the moment umeingilia kwa entrance station, utapewa like a ticket. Ile tiketi ya wakati ambapo unatoka, una exit, there is an exit station mahali unatokea, una present hiyo ticket. Hiyo ticket itakuwa scanned. Ikiwa scanned, now the attendant atakwambia ile amount unafaa kulipa. Kwa electronic toll collection, mwenye ako na gadget akiingia pale kwa station, hiyo gadget ita collect information about toll station yenye ameingilia. Akifika pale ku exit, hiyo gadget itafika. Kuna we have another gadget kwa expressway, iko centered at the center of the lane, ita communicate na hiyo device yetu inaitwa OBU, onboard unit, yenye tunaweka kwa gari. The moment ime communicate, itaipe information ya vehicle class, number plate na entrance station. Hapo bari itafunguka points after zimekuwa deducted kwa that gadget. Kama unataka kulipa by cash, ni cash tu utakuwa unabeba, but kama ni kadi, you have to come here, unakuja hapa service center, una apply. Kufanya that application unahitaji ID for an individual, mtu binafsi, but kampuni lazima ilete certificate of incorporation. Tunataka KRA PIN certificate, tunataka authorization letter authorizing the contact person. Contact person ni mtu ambaye anatumwa na kampuni kufanya registration on behalf of the company. Yeah, na pia yeye huyo mtu abebe ID original na copy of ID.
Kwa kawaida kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hadi jijini Nairobi, madereva hutumia zaidi ya saa 1 na dakika 30, ila sasa muda huo utapunguzwa hadi dakika 10 au 15 watakapoanza kutumia barabara hii.
Tuko na 11 toll stations, 11 toll stations na tuko na 27 plazas. So kwa expressway those toll stations ziko okay, tunaanzia mwanzo, kuna ile start point inaanzia huko Mlolongo, then kuna Mlolongo, tunakuja kuna SGR, kuna JKIA, kuna Haile Selassie, kuna Eastern Bypass, kuna Southern Bypass, then tunakuja kuna Capital Center. Ukitaka kuenda Nairobi una exitia Haile Selassie. Yes, kuna Museum Hill. Ukienda pande ile ingine ya Westlands, tuko na Westlands, then tuko na Endpoint.
Kando na kutoa nafasi za ajira kwa Wakenya kama George na kupunguza msongamano, barabara hii ya Expressway pia inatarajia kufanikisha biashara kwa kupunguza gharama na muda wa uchukuzi, hatua ambayo wataalamu wa uchumi wanasema itasaidia pakubwa kuimarisha maisha ya Wakenya na raia wa nchi za Afrika Mashariki wanaofanya biashara jijini Nairobi na viunga vyake.